Na mtazamaji, karibu tena katika The Dawn, na hii ni awamu ya pili. Nimefurahi sana kuendelea kuwa nasi na siku ya leo katika awamu ya pili, basi tumekuandalia mambo mazuri na mambo mapya ambayo yanaweza kukuelimisha wewe mtazamaji, na pia basi unaweza kutuma ujumbe mfupi kutumia nambari 223 233 23 23378, au pia unaweza kutuma au kuwasiliana nasi kutumia nambari 0800000898. Mtazamaji, hakikisha kuwa unaweza kuwasiliana nasi ili tuweze kubarikiwa. Na katika awamu ya hii tutakuwa tukiangazia ndoa ya kisasa na pia talaka. Na pia siko peke yangu, niko na mshauri ambaye atatueleza na pia atatupeleka kwa utaratibu tuweze kuelewa maana ya ndoa. Kwa nini tunajihusisha katika ndoa wakati maybe hatuko tayari kisaikolojia, maybe kwa sababu umeona wachumba wawili wanapendezana na wewe pia ukatamani kujihusisha pia kwa ndoa ukaona ni furaha. Lakini mtazamaji, wacha nimpatie fursa aweze kujitambulisha alafu atueleze maana ya ndoa ni nini. Karibu sana.
Asante sana Mosfin kwa fursa hii ya kufika JCCTV.
Ndio.
I think ni mahali pazuri sana.
Karibu.
Jina langu naitwa Peter Muteti. Mimi ni counseling psychologist, mshauri, na pia mimi ni trainer. Nafanya training ya mambo ya business development services, na pia mimi ni mchungaji wa Barnabas East Africa, kanisa moja liko pale Magongo.
Naam. Naam.
Na nashukuru sana umelete kuzungumzia kuhusu mambo ya ndoa.
Ndio.
Ndoa ni nini? Kwanza kisheria ndoa ni kule mwanamke na mwanamume kisheria ya Kenya kuja pamoja kwa mke na mume, na lazima wakuwa wametimiza ile miaka inahitajika. You have to be an adult, eh? Na mnakuja kwa ajili ya ndoa. Pili, mbele za Mungu ilimpendeza Mungu kumpa Adamu mwanamke, kwa sababu juu ya mambo yote katika ile shamba la Edeni,
Ndio.
Adamu hakuweza kupata msaidizi anayefaa, na kwa sababu hiyo akaumbiwa mwanamke, na kwa sababu hiyo ikakuwa ni ile ndoa ya kwanza. Na kwa hivyo tunasema kwamba ndoa ilianzishwa na Mungu.
Ndio.
Tukiendelea hivyo tukiwa tukijua hiyo ni kitu muhimu sana. Na tangu siku hiyo mpaka mwisho wa dahari ndoa itaendelea, kwa sababu ndoa ilianzishwa na Mungu, na vitu vilivyoanzishwa na Mungu vitadumu, hata kama zina changamoto bado zitadumu.
Ndio. Waswahili husema kuzaa ni majaliwa, na kuoa ni sheria. Ndo kuzaa ni majaliwa na kuolewa ni sheria. Hiyo sheria katika ndoa ambayo vile ambavyo inavyojulikana, ni unahisi kuwa sheria hiyo kama ndoa inatumika vibaya, hususan pale ambapo unaweza pata mwanamke amelazimishwa kwa ndoa?
Kutokana na ule msemo, ukisema kuolewa ni sheria, ni kama kuelewa kwangu ni kama unajaribu kusema kuzaliwa nitazaliwa, lakini lazima nitaolewa.
Ehe.
Na mimi ile msemo kidogo unanisumbua, kwa sababu kuna watu wamechagua kwa single, kuna watu ambao wameamua watawa.
Ehe.
Kawaida mimi huambia vijana kwamba unless Mungu amekuitia kitu tofauti, unless amekuita kwa padri ama kwa single, kwa hakika prepare for marriage, jitayarishe kwa ndoa, kwa sababu hiyo ni jambo lililo la natural.
Ndio.
Ukishakuwa mkubwa, upate mke, upate bwana, upate kuzaa watoto.
Ndio.
So kuna watu wanalazimishwa kwa ndoa Na inawezekana sina ule sijakutana na mimi katika kazi yangu, sijakutana na mtu alilazimishwa lazima uolewe, kwa sababu siku hizi Kenya yetu ina sheria nzuri na unaweza kupata msaada kama unalazimishwa kitu fulani. Japokuwa tumepata habari kwamba kuna watoto wadogo ambao waliingizwa kwa ndoa maybe by manipulation na kulazimishwa, but wakishapata kuelewa wanatoka.
Ndio. Ndio. Je, ni rahisi kuwa yeye kutoka tu hivyo kwa ndoa wakati unajua mtu kama huyo ambaye amelazimishwa, unajua agano hiyo sio yake yeye na mchumba wake, imefanywa baina yeye na kuna watu wengine kadhaa ambao wamehusishwa kama wazazi wake.
Bila shaka Mosfin, utamaduni ina nguvu sana, especially ukiangalia mambo ukereketa na kuolewa. Kama wazazi wako, nyanya zako wamehusika pale hivi, itakuwa ni ngumu. Lakini basi ile itakuwa ni ndoa ya utumwa. Itakuwa ni ndoa ya utumwa. Na pale tunaweza kusema kwamba hakuna usawa na hakuna haki.
Ndio.
Ni vyema mtu akiingia kwa ndoa aingie kwa kuchagua mwenyewe, kwa ile uhuru, na kuwa ni mtu ambayo anaelewa anaingia kwa kitu gani, aelewe majukumu ya ndoa na aelewe mambo ambayo yanahitajika kufanya katika ndoa. Wewe unaonaje ungeingia namna hiyo? Ingekuwa ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Na mimi ningelazimishwa ama nikuwe manipulated. Hata nimeona hizi vipindi za soap operas.
Ndio.
Wazungu, watu ambao wamesoma, wana manipulate mpaka unapata msichana ameolewa na fulani na alikuwa anataka kuolewa na mtu mwingine.
Ndio.
Pia hiyo yote unapata kuna udanganyifu hapa. Ule mtu hakuingia pale kwa roho yake mwenyewe. Ilikuwa ni bora sana kama unaingia pale wewe kwa kupenda na kuchagua.
Ndio.
Ulipenda mtu, tukuoze mchana peupe, basi hiyo kweli uliingia kwa roho safi.
Naam. Na unajua kuwa unaona kuna hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii tukiona wale couples pale kwa mitandao vile wanakaa, vile wanavaa, unapata kuwa unaweza kuna wanakupatia ile tamanio ya ndoa hivi ndio ilivyo. Unapata sasa watu wengine wanaiga, ambao kuna watu pale nje ambao wako kwa mahusiano wanaiga, wanafanya kuiga wale wachumba wawili. So kupitia hiyo unajipata kuwa pia wao wamejichukua na pia wanaishi pamoja kama mke na bibi. Je, swala kama hilo unalionaje? Ni sawa?
Hey, it's true kwamba nimeona hata wakati tuna harusi kanisani, ndio sasa unapata wasichana wanataka kuolewa kwa sababu umeona mwenzake ameingia.
Ndio.
Ukimuuliza wewe unakimbilia nini? Haya, kama vile wanavyosema, unaona watu wengine vile wana act. Kwa sababu wengine wana act sana, especially ma celebrities, vile wanatokelezea pale, mke wangu tulikuwa hivi, hata wanafanya vitu ambao Kiafrika hatufanyi kwa in public, eh?
Hatufanyi, ndio.
Mbele ya watu kuna vitu haruhusiwi kufanya, basi ile kushikana mkono, kupiga kiss, kuhagiana, sometimes unasema hii ni show off. Ningependa kuona wakiwa nyumbani wakiwa wawili, sasa wametulia, tuone ukweli wa mambo.
Ndio.
But lazima uangalie ni sababu gani unaingia katika ndoa. Watu wengi wakifikia kuolewa na kuwa wanajuanga nahitaji kuolewa sasa, nimekomaa nahitaji kuolewa. Lakini visababu vya kuangalia kwa juu juu kwamba at face value kwamba wanaendelea vizuri, pia mimi nataka kuolewa, nikae kama hivi, nikae kama hivi. Wewe unaangalia vya juu, uangalie yale majukumu. Hiyo unaingia wapi? Utakuwa na mtu miaka ngapi? Huyu mtu utamvumilia ama wewe tu unaona hia happy ever after? Mara nyingi nasema kwanza, kuna watu wanaangalia ndoa mpaka ile siku ya gown na I announce you wife and husband.
Pia, yeah. Siku ya
Wewe unaona hiyo kama macho yako inaona mpaka hiyo siku ya ndoa, hiyo siku ya sherehe, I'm talking about the wedding, eh? Kama macho yako urefu wake inaona mpaka ile siku ya harusi, usiingie kwa ndoa.
Ndio.
Unahitajika uone baada hiyo tunaishi namna gani.
Naam.
Ni siku ya kwanza, cause baada hiyo siku ya sherehe watu ni wengi.
Ndio.
Mnaenda honeymoon. Baada hiyo unakuta ulikuwa peke yako na mwenzako kwa nyumba.
Na madeni.
Ukianza na madini hayo umesema kweli, kwa watu wengine pia katika ile kuiga wanataka harusi yao ikuwe kama ya fulani au iwe pite.
Naam.
Na sasa nimeona mara nyingi budget hata kanisani sasa kuna harusi inapangwa half a million, half a million, half a million.
Ndio.
The last half a million. Nikasema bana, Wacha nikuambie wewe. Ukitaka kuolewa, AG unaenda unalipa 1400, alafu unakuja kanisani kwa sababu ile certificate utalipa 5000. So you're paying around 6,000 6700, 6700 hivi na kitu. Ukienda sana ni 7,000. Umeoa. Umeoa. Na sasa hii kuiga kuiga mnajipatia pressure, unaingia pale. Haya, mshakopa sako, mmekopa kila mahali, mmeanza ndoa yenyu na mikopo. Alafu kidogo mnakwaruzana. Sasa utapata inalipua vitu vingi ambazo kumbe wewe uliangalia tu kuiga mwenzako, unakopi ile unaona pale kwa social media, na baadaye unagundua mambo haikuwa hivyo.
Ndio.
Ingekuwa ni vyema sana kuwa na wakati wa kujitayarisha kwa ajili ya ndoa.
Ndio.
Ukisikia ile hitaji kwamba mimi nataka kuoa, mimi nataka kuolewa, ongea na watu waliopita mbele yako, zungumza na washauri. Ikiwezekana, I always recommend nendeni for premarital counseling, ili wakati mnaingia kwa hii jambo mjue mnaingia nini, kwa sababu ndoa zimechange, zile gender roles zimechange, zile majukumu ya ndoa yamechange.
Ndio.
Kitambo mamangu alikuwa anakaa nyumbani anakisha ng'ombe zimeenda, shamba imelimwa, lakini now tuko na wale wanaofanya kazi professionals, eh?
Ndio.
Mke wako kweli ameenda, ni mtu wa kazi, unataka akuja kukuoshea, akupikie, itakuwa ni ngumu, amechoka.
Ndio.
Haya, siku za kitambo ulikuwa unasikia nipelekee maji kwa bafu, weka maji ikuwe moto, ikuwe moto tukaoge.
Vuguvugu. Yeah.
Lakini siku hizi shower iko hivyo, shower inakupa hiyo kila kitu, hakuna maji utapeleka.
Ndio.
Sio hiyo jukumu utafanya nao nini? Mambo ya kupika mnaweza kuemploy mtu akawa anapika.
Ndio.
So unapata ule mwenzako ndio kusema ile majukumu sasa tukiingia tunaingia hii tunaingia ni nini?
Ndio.
Kwa kikwetu, babu yangu alikuwa ananiuliza, ukishika uta hivi, hii umeshikia uta ni nini? Unalenga swara, ni simba ama ni chatu? Na watu waliogopa chatu, maana kwa sababu chatu akijikunja ile mshale hata ina bounce. So jiulize, hii naingia nini? Kama uko katika mawazo yako umetayarishwa vizuri, utapata ndoa itakuwa nzuri. Alafu kuna yale mambo muhimu kwa ndoa na yale si muhimu. Kama nimeona tunagombania Valentine's Day, sikupata ua hakunipeleka outing, jambo hilo hiyo kweli ni kitu ya kugombania hiyo.
Naam.
Ukienda kuambia mke wangu, baby nakuletea maua, nakwambia wacha mchezo, lete nyama robo. Ambao mimi kwangu pale naona tutakunywa supu na tutakula. Anakwambia ile ua utaweka pale litakauka.
Ndio.
Basi what is important and what is not important katika ndoa, nini muhimu na si muhimu? Kwa sababu wakati mwingine watu wameachania ati chips na vitu ambazo zina mbele, na kuna mambo ya msingi ya muhimu. Na kwa hivyo ukishasikia hivyo, ukitayarishwa, ukiingia kwa ndoa, basi utajua hili si muhimu, hili ni muhimu.
Lakini kuna pia mazoea. Utakuta wamezoea ama wachumba wawili wamezoea kufanya jambo tokea waanze kuchumbiana. So labda mwingine anaweza kuwa anataka hilo jambo likuwe likiendelea hadi kwa ndoa.
Nakubali, lakini swali langu katika hiyo ndoa yenu, nini muhimu, nini si muhimu?
Ndio.
Kuna vitu tuweza kufanya za kufurahisha, but they are not critical.
Ndio.
They are not, si za msingi katika ndoa.
Naam.
Kwa sababu tuseme kama vile Biblia inasema,
Ndio.
mwanamume ampende mke wake. Kwa hivyo ile hitaji la mke ni kupendwa. Kwa hivyo kila mwanaume atie bidii kumpenda mke na kufanya vitu zile za kucommunicate ama kuwasilisha kwamba mwenzangu nakupenda. Kwa sababu hitaji la mke ni kusikia nimependwa hapa.
Ndio.
Anatulia, anasikia vizuri. Na we mume, kila mke aheshimu mume wake. So wanaume tunataka kusikia tumeheshimika. So kama mke unafanya vitu za kuonyesha mume wako na mheshimu, ni mambo muhimu. Kama basi kumpikia ni njia ya kumwonyesha unamheshimu, hiyo ni sawa. Na mume kama kumpeleka out inamuonyesha kwamba unampenda, hiyo ningesema hiyo endelee kwa nguvu.
Ndio.
Kwa sababu bado iko katika ile msingi wa Mungu kwamba mke anasikia hata kuulizwa mke wako na mume wako anakupenda, atajibu kwa urahisi sana, ule ananipenda. Kwa siku hizi ukiongea na wasichana, hebu nielezee ule bwana wako anakupenda, anipenda wapi bwana? Anipenda wapi? Hata sijamuona.
Hajaniachia pesa, na akiacha kitu kidogo anakuja kuuliza kwa fujo.
Ndio.
Mwana unauza vipi ule mke stress bana. Ule mke hata nikifika hivi hata nisalimii, ananianza kwa mlango.
Mm.
So ule mwana ai kweli wasikia heshimika, siheshimiki. Na hapo ile ataanza hivi, ataanza hivi, ataanza kuangalia macho nje.
Mhm.
Ya kwa hivyo pale nasema ukiingia kwa ndoa, jua muhimu na ile si muhimu, na nyinyi mkubaliane mambo fulani.
Mm.
Kama hii kwenyu ni muhimu ya heshima. Kwa sababu wakati mnaoana kuna zile vows mnazisema.
Mhm. Ndio.
Zile vows msiziseme hivi hivi kijinga ujinga.
Mhm.
You better create your own. Tengenezeni zenyu zile vows mnataka kuchukua zenyu, tengenezeni zenyu.
Mm.
Si lazima mfanye photocopy zile za tangu 1900, hapana.
Mhm. Mm.
Siku hizi wataka tunasema vows gani?
Mm.
Kama hii tunasemanga in katika ugonjwa na katika tunaweza kuamua za leo because mambo imebadilika.
Ndio.
Yeah, wakati kuna pesa na hakuna pesa, wakati tunajaribu, tengenezeni vows zenyu na katika hiyo ndoa yenu mziheshimu. Kwa sababu ukivunja zile vows basi unaleta pia kuto kuaminika katika ndoa.
Mm. Naam, tukiangazia hiyo swala ambao umeweza kueleza kuhusu kuelewana katika ndoa. Unajua kufikia sasa kuna watu ambao wamekaa kwa ndoa, lakini inafika wakati mwingine hawaelewani na jinsi kwa sababu wanakosa kuelewana, utapata wana mmoja labda anajaribu kumuumiza mwingine ama kumuua. Visa kama hivyo tumeziona sana kupitia mitandao ya kijamii kuwa fulani ameua bibi yake kwa sababu ya amefumaniwa, kitu kama hiyo. Wakati umejipata pale kama hapo, unakimbilia wapi? Kukimbilia kuandika talaka, mwachane, ama una solve aje hizo issue?
Kwanza tukubaliane kwa ndoa kutakuwa na mkwaruzano.
Mhm. Ndio.
Na haswa kama hakuna kule kumakinika, in English I'm trying to say maturity, utapata kuna utoto mwingi na vitu ambao kuna hisia ziko juu sana, kama ni hasira iko juu sana.
Ndio. Mm. Ndio.
Katika ndoa kutakuwa na mkwaruzano, so kila anayenisikiza ajue hivyo.
Mm.
Zinaweza kuwa ni zile mbaya sana ama tu zile za chini chini tu.
Ndio.
Unajua kugombana kuna za chini na kuna za juu.
Ndio.
Either way kutakuwa na tofauti.
Mm.
Kukiwa na tofauti, kitu ya kwanza ni vyema uzungumze na mwenzako, nyinyi wawili, kwa sababu hii mambo mlianza nyinyi wenyewe.
Mhm.
Zungumze, na ni vyema ueleze mwenzako jambo hili ukilifanya linaniumiza. Kuna vile tunasema kwamba kuna ule mtu na kuna ile tabia. Ushanipata? Aidha unazungumza vibaya, unatenda vitu fulani vibaya. So ukiona amefanya kitu, usinyamaze nayo. Kwanza mwambie mwenzangu, wakati unafanya jambo hili unanikwaza, ili ajue una shida na yeye, shida uko na nini na hili jambo anatenda.
Mm. Mhm.
Na uzuri wa tabia unaweza kuacha ama kujifunza tabia nyingine.
Jambo lake. Mm.
So kwanza nasema lazima mjifunze kucommunicate, kuwasiliana na kusema na mwenzako, kwa sababu huu ni mwenzako. Muongee, ukiona asikii, kama vile Biblia inasema mtu mmoja kukosea, ndugu yako kukosea, mwambie. Asipokusikiza basi mwambie mtu mwingine, ili ajaribu kuwapatanisha. Na katika ndoa yenu, ndoa haifanyiki hivi hivi.
Mhm.
Kuna watu wanahusika. Kweli mnakatiana nyinyi wenyewe, si mtaenda kwa wazazi, mtaenda kwa wachungaji ama watu wengine.
Mhm. Ndio. Ndio.
Kuna watu wengine, kuna wale best couple.
Mhm.
Huwezi kaa nayo hivi mpaka uzungumze, kwa sababu ukinyamaza hivi itaendelea hivi na inaweza kuwa mbaya.
Ndio.
So unaanza hapo kuongea na mwenzako. Kama unaona uridhiki, ita mtu mwingine. Bado ukitunza ile tunasemanga confidentiality, kwa sababu ndoa mpaka ikwe you know, iwe confidential.
Mhm.
Maana hiyo maneno huwezi kuongea kwa public. Muongeleshe na mwingine na mwingine. Hata hivyo kuna mahali ikifika then tunasema hiyo ndoa toka. Heri uwe hai kuliko kufa. Kuliko kufa. Swali ile unauliza ni kwamba je, kila wakati una changamoto nikimbilie talaka? That is a shortcut.
Mhm.
Workout. Fanyia, tendea kazi ndoa yako. Usianze kusema hii ndoa basi, you know, kama siku za leo hakuna kungojea.
Ndio.
Kitambo si tulikuwa tunachemsha githeri kwa masaa mangapi ndio tukule. Siku hizi watu wataki hiyo. Wanataka ile inaitwa fast food. Kila kitu nimesikia jina inaitwa pap. Yeah, uko na pesa unaingia kwa benki yako na kila kitu. Lakini kumbukeni kama vile tunasema tunda la Roho.
Ndio.
Siwezi kusema na Kiswahili, lakini ule uvumilivu, yeah, ile subira, ile kumsamea mwenzako, hizi vitu zinakusaidia kutengeneza ndoa yako, kwa sababu kama kila wakati kitu kitokelezea ni kubeba virago vyako kurudi kwenyu, haya unaregeshwa, mnaanza tena hivi hivi, haya unataka tu shortcut, then tunauliza, oh, ukiingia hapo ulijua unaingia kufanya nini? But sometimes wakati mwingine tunasema ni heri, especially kama violence imeanza, especially kwa wamama, watu wengi wamekufa kwa ndoa, ni kweli.
Ndio.
Ni heri utoke na iripotiwe, cause it's also a criminal act. Uweze kumpiga na kumuua mwenzako.
Ndio.
Ndoa za leo nashangaa, huwezi kuniambia mimi niko na miaka 23 kwa ndoa, sijawahi kumpiga mke wangu. Nampiga namna gani? Kwanza mimi nimeokoka. Pili, yo unampiga, mwezi kuzungumza, unanyosha mkono, alafu wewe unampiga yule mwanamke, ana nguvu ya kupigana. Nanipata. Na watu wengine watasema ana kidomodomo sana mpaka uzime na kofi. Hapana, hata wengine kanisani usikia wakisema nilimpangusa tu. Kumpangusa, kumbe ulikuwa unamaanisha kofi. How?
Au ni kupapasa.
How? Yeah. Huyu mtu ndio ulisema unampenda. Huyu mtu ulisema unampenda. Huyu mtu unampenda unampiga kweli? Ya, kwa hivyo nashangaa sana wakati unakaa mimi nilimpiga, mimi nilimfanyia hivi, na siku hizi hata wamama wameanza kusema wanaenda kujifunza kung fu kama si kaufu.
Taekwondo.
Watu wakuje pia, lakini unafanya hivi kwa nini? Kwa nini tufikie mahali pa aina hii? Ndoa ni ya watu wazima, tunaweza kuzungumza.
Ndio.
Umekomaa, tumekomaa. Because we say marriage is for the mature. We can sit down and talk. Why should we fight?
Ndio.
Ukifikia mahali mseme, basi mimi imenishinda tuachane, basi mnaamua. Mnaamua. Though for me I say that ultimate, ile ya juu sana ni upendo. Unaweza kusamea mwenzako, wewe unaweza kurekebika. People can repent, people can change. We hope and pray that hiyo ndio inaweza kuwa katika ile ndoa. Lakini tukiona imefikia mahali kabisa tunasema kuliko mtu apoteze uhai wake, aondoke katika hiyo ndoa.
Naam, swali la mwisho ni labda uweze kutueleza ndoa ambazo ziko katika misingi ya mali. Ndoa ambazo inatokea na vijana ambao wanapenda sana, utapata msichana anapenda sana materials, ambapo anataka mwanamume wake awe na vitu ambavyo anataka yeye. Ndoa kama hiyo iko na athari gani katika jamii?
Of course ile msingi ni msingi mbovu. Kwa sababu nimesikia ile jina inatembea kwa mtandao, gold digger. Na watu wanasema mambo mingi. Of course kama mwenzako anakupenda, kukupatia mali si ngumu, kupatia pesa si ngumu, kwa sababu anakupenda. Wewe ukiolewa kwa sababu umependa ule mtu kwa ajili ya pesa na kazi, pesa huisha. Hizo vitu zote huisha. Zile si vitu za kudumu katika ndoa. Mali nimeona watu wengi kabisa, hata unashangaa huyu mtu alikuwa na pesa nyingi na mara moja vap bin vup. Ako. Nikitoa mfano wangu, mimi nilifanya kazi kwa kampuni moja kubwa sana, mshahara ulikuwa mkubwa sana. Siku moja nikaambiwa, Peter, tutakuretrench. Na nikapatiwa 3 months. Nilikuwa nafanya kazi na Bamburi Cement after 12 years. Nikaambia mwenzangu, mke wangu, kwamba nitakuwa retrenched. Sasa kama mke wangu alikuwa ametarajia hiyo kazi, kwa sababu kule kazini umepatiwa gari kubwa, umepatiwa medical allowance kubwa, basi kama hiyo ndio ilikuwa imeenda, angeniacha. Lakini mwenzangu akaniambia, niko na mshahara pia, tutakula yangu ndogo. Na tumeikula mpaka wa leo. Na nilipotoka nikatafuta mali, nikatafuta kwanza biashara yangu, sasa nina mapato ya kwangu. Kwa hivyo ujue mali, Suleimani anasema mali, pesa umea wings, umea mabawa, ika fly away.
Ndio.
Na mali ambayo inadumu ni ile unaimaintain vizuri. Sasa kama wewe ulienda kwa ajili ya mali, ile mali inaweza kuisha. Pili, kuna watu wengine wako na mali kwa sababu wanafanya biashara kwa bidii sana. Nimeona watu wamekuwa wagonjwa.
Ndio. Ndio.
Na watu wengine ni kama Ndio ile nguzo ya hiyo biashara.
Mm.
Basi akishakuwa mgonjwa, biashara pia inaenda.
Mm.
Nimeona wengine pesa zinaisha because waligombana.
Ndio.
Kwa sababu wameendelea vizuri, wako na biashara inaendelea vizuri, pesa zinaingia, wakagombana. Kumbe huku kugombana kunaathiri nini? Biashara.
Biashara.
Na ina affect hata watoto.
Mm.
Mali ikaisha. Kwa hivyo kama msingi wako ni hiyo, ningesema hiyo msingi hiyo si msingi mzuri, kwa sababu mali inakuja na mali inaenda.
Mm.
Alafu kuna watu wengine wanapata mali kwa njia mbaya.
Mhm.
Yeah? Nimeenda nimepiga deal, nimepata mali. Do you know currently morphine sahi kwamba tuna deal na kesi nyingi za addiction ya gambling.
Mhm. Mm.
Kwa mtu mmoja alifanya akapata milioni 200, mwingine akapata milioni 50. Watu wengi wanafanya gambling mpaka wasichana na hata katika kanisani watu wanafanya gambling vibaya sana.
Mm.
Sasa alipata mali hivyo, halafu hata ile akili, unajua ile msemo wa kizungu tunasema a fool and his money soon, soon part ways.
Mhm.
So kama wewe ulikuwa umeshikilia itakuwaje?
Nimepotea hiyo.
Hiyo pesa imeenda.
Mm.
Alafu utaanza kutafuta mwingine. Na kama uko katika ile ndoa kwa sababu ya mali, upate mwingine ako na mali, sitakuwa ni jaribu kwako.
Mm. Mm.
Alafu pale kunakuwa na mambo. Kuna vitu zile tunatarajia zinadumu katika ndoa. For example, trust, faithfulness, ile uaminifu, upendo.
Mm. Naam. Mhm. Ndio.
Hizo ni vitu ziko ndani yako, haziko nje yako, na zinaweza kukudumu, na hizo ndio zinasaidia ndoa.
Mm.
Ni vyema sana kama vile nimetoka kazini kaambia mwenzangu nitakuwa retrenched.
Mm.
Akaniambia karibu nyumbani, tutakulei yangu, tutatafuta nyumba ndogo ya kuishi.
Mm. Mm.
Uzuri Mungu akanisaidia nikajenga nyumba yangu.
Mm.
So inabariki sana.
Ndio.
Lakini sasa nikifika hauna pesa acha na mimi nifunge virago vyangu niende zangu. Nitabaki pale
Peke yako.
nikaanza kutafuta sasa na huyu tumeishi naye miaka kama 10.
Mm.
Sasa nianze tena upya. Ingenivunja moyo hapo, ndio hata mimi hivyo ingenisumbua, pengine singejinyonga, lakini pengine za kukaribia hapo kujinyonga na depression.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Labda tukimalizia kwa kiufupi sana, uweze ukitazama ile kamera ukiwaeleza wale ambao wako na tamanio ya kuingia katika ndoa, mambo mafupi.
Ndoa ni nzuri, na Mungu alitupa ndoa ili kuweza kutatua haja zetu za tamaa za miili yetu, na inatusaidia tunakuza watoto na wenyewe kuwa na mtu wa kuishi naye. Kwa hivyo bado ndoa inatumaini na ndoa itaendelea hadi Kristo akuje. Na wewe kama unataka kuolewa ama kuoa, jua kwamba inawezekana na ni vyema. Pata ushauri unaofaa. Ukiingia katika ndoa, ujue unaingia kwa mambo gani na mtu gani na majukumu gani yanakungoja mbele. Asanteni sana.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa mshauri wetu kuhusu ndoa, ni muhimu uzingatie misingi ambayo unaanza nayo ndoa yako ili uweze kufurahia ndoa yako na pia ili uweze kudumu katika ndoa. Misingi ya ndoa ambayo ni kama upendo na pia misingi ya kumjua Mungu katika ndoa yako. Ni hayo tu ambayo tumeweza kukuandalia katika awamu yetu ya pili siku ya leo. Endelea kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii pale YouTube ambao ni JCCTV na pia Facebook ambao pia ni JCCTV. Na pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kutumia nambari 23378 na pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0800000898. Jina langu ni Mosfil Mukodo. Tutarejea tena na Noah atakuja akupatie tena awamu ya tatu. Amekuandalia mambo mengi na pia mambo ya kuelimisha. Usiondoke.